Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa hii njema ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana tena katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Namshukuru Mungu mwema ambaye wema wake na fadhili zake zimetufunika katika usiku mzima, ametulinda dhidi ya watesi wetu, ametupigania na kutupa neema ya uzima Ijumaa hii njema tukapate kutafuta uso wake. Siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku tatu ambazo nimezitoa sadaka kufunga na kuomba pamoja na watu ambao wako tayari kuambatana pamoja nami katika kumtafuta Mungu kwenye eneo hili la kufunga na kuomba. Maishani mwangu imekuwa ni shauku yangu kutamani kuona watu wakikua katika huduma hii ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo wewe ambaye utapata nafasi leo Ijumaa au kesho Jumamosi au kesho kutwa Jumapili, ninataka ukaungane pamoja nami, twende tukafunge na kuomba kwa masaa 12 tu kumtafuta Mungu katika kile ambacho wewe unataka kuungana pamoja nami kumwomba Mungu. Andaa mahitaji yako, nitakushirikisha baadhi ya mahitaji, halafu tutaenda kumwomba Mungu pamoja. Ninapenda nisome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ukapate kusikia neno la kinabii ambalo Bwana anazungumza nasi siku njema Ijumaa hii ya leo tunapoenda kufunga na kuomba. Ninataka uijue nguvu ya kufunga na kuomba. Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kabla sijasoma, ninaomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu kwa sababu ya neema ya uzima Ijumaa hii ya leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii ambayo uko tayari kwenda kuzungumza nasi neno lako la kinabii ambalo Bwana umeliandaa. Ninaomba Mungu neno hili ambalo umeweka ndani ya moyo wangu, Baba, ukaseme na watoto wako. Baba, ukazungumze na kila mmoja wetu. Baba, ukasemezane na nafsi zetu, ukapate kutuponya. Ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, siwezi jambo lolote pasipo wewe Roho Mtakatifu. Na kukaribisha Bwana ukanihudumie na ukamhudumie msikilizaji wangu huyu. Mapenzi yako Bwana yakapate kutimizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafunga kila roho iliyo kinyume na huduma hii asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafunga kila roho ya kuzimu iliyojipanga kinyume nasi katika siku njema ya leo katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, neno la Mungu katika Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasema hivi: katika kanisa huko Antiokia ya Shamu walikuwepo manabii na walimu, yaani Barnaba, Simeoni aitwaye Nigeri, Luko Mkirene, Manaeni aliyekuwa amelelewa pamoja na mfalme Herode, Agripa na Sauli. Walipokuwa wakimwabudu Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi ile maalumu niliyowaitia. Ndipo baada ya kufunga na kuomba, wakawawekea mikono yao. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, Mungu anataka kudhihirisha nguvu iliyomo katika kufunga na kuomba. Kuna nguvu kubwa sana katika kufunga na kuomba. Huwa ninapenda kusema kwamba kufunga na kuomba ni mapacha wawili ambao wana nguvu kubwa sana katika kanisa la Mungu. Kufunga na kuomba ni mapacha wawili ambao kanisa la Mungu hatujawatumia ipasavyo. Na mimi hii imekuwa shauku yangu ndani ya moyo wangu kuhakikisha ninapanda mbegu hii kwa wewe mtu wa Mtwara, kwa wewe mtu wa Lindi, kwa wewe mtu wa Pwani unayetusikiliza katika kipindi hiki cha Amka na Yesu katika redio yako ya Mashujaa FM. Ninataka nipande mbegu hii ili ikaweze kumea, ikaweze kuzaa matunda. Mungu ametuita ili tukapate kumzalia matunda. Na mimi ninataka nikushirikishe ujumbe huu, neno hili likapate kukusaidia Ijumaa hii njema. Kanisa hili la Antiokia ni mfano wa kanisa lililo hai ambalo linapaswa kuwa katika siku za leo, ambalo linadhihirisha neema iliyoko, neema na nguvu iliyoko katika kufunga na kuomba. Iko nguvu kubwa sana katika kufunga na kuomba. Unaweza ukaona watumishi hawa ambao walipokuwa wamekutanika, walipofunga na kuomba, kuna mambo yalitendeka. Kuna mambo yalitendeka. Nataka uone mambo haya matatu ya msingi ambayo unayaona katika kitabu hiki ambacho tumekisoma. Jambo la kwanza, unaliona kanisa la Antiokia lilivyokuwa na desturi ya kufunga kwa ajili ya ibada yao. Mstari wa pili, neno la Mungu linasema kwamba hawa watumishi walivyokuwa wakimwabudu Bwana na kufunga. Maanake kanisa hili lilikuwa likipenda kufunga na kuomba. Kanisa hili lilikuwa linampenda Mungu kwa kufanya ibada ya kufunga na kuomba. Walikuwa wakifunga. Ibada zao zilikuwa na nguvu kwa sababu walikuwa wanajitoa kufunga na kuomba. Lakini angalia nini kilichotokea baada ya hawa watu kufunga. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu akasema, akawaambia kwamba nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile maalumu niliyowaitia. Sasa ni vizuri sana msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM uelewe nguvu iliyopo katika kufunga na kuomba. Ninatamani sana uelewe jambo hili kwamba tunapofunga na kuomba huwa kuna mambo makubwa yanatendeka katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo makubwa sana. Tunapofunga na kuomba tunakuwa tunasikizisha miili yetu, nafsi zetu na mioyo yetu kusikia kutoka kwa Bwana. Tunasikizisha masikio yetu ya rohoni kusikia kutoka kwa Bwana. Mungu alipata kusema jambo hili kwa kinywa cha nabii Isaya, akasema kwa habari ya uweza na nguvu iliyopo katika kufunga na kuomba. Isaya sura 58. Hebu tusome mistari michache uone faida ya kufunga. Kuna watu huwa wanafunga hawaelewi faida yake ni nini. Isaya sura 58, nitasoma mstari wa pili mpaka wa 8. Anasema, walakini wananitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi za uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Je, ni saumu niliyoichagua? Sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Msikilizaji wangu, unaweza ukaona Mungu anavyoweza kutoa taswira ya nini maana ya saumu, nini maana ya kufunga na kuomba. Kama ambavyo tunaliona kanisa la Antiokia walivyofunga na kuomba, Roho Mtakatifu alizungumza nao. Na ndicho hiki ambacho pia Mungu anazungumza nasi hapa, kwamba anataka kuona kwamba tunapofunga tunazisikizisha sauti zetu juu mbinguni, tuweze kusikia kutoka kwenye kiti cha enzi, tuweze kusikia Roho Mtakatifu anapozungumza nasi, tuweze kusikia kutoka kwa Bwana. Lakini anatoa tahadhari kwamba lazima tuyaache maovu yetu, lazima tulegeze kamba za uovu. Tunapodhamiria kufunga, msikilizaji wangu, ni vizuri sana ukawa tayari kukaa kwenye maombi ya toba, maombi ya rehema. Mungu akurehemu katika kila jambo ambalo uko kinyume na mapenzi yake. Huu ni ukweli ambao nimeuona kwenye maisha yangu kwamba wako watu ambao wamekuwa wakienda kanisani lakini ni waovu. Tena wako wengine wanafunga lakini ni waovu, wanafunga kabisa. Mwingine anaweza kafunga hata siku 7, na mwingine anaweza kadhamiria kabisa anafunga kwa siku kadhaa, lakini akimaliza kufunga anarudi kwenye maovu yake. Tumeona watu wengi wanafanya hivyo. Mtu anaweza akajitaabisha kufunga hata mwezi mzima, au akikaribia kuingia kwenye mfungo atafanya kila aina ya uchafu, anasema sasa ninataka kwenda kuingia kwenye mfungo. Lakini bado akiingia kwenye mfungo, akimaliza mfungo anarudi kwenye uchafu ule ule. Hili ni jambo la hatari sana ambalo unaweza ukaliona hata kwenye kanisa la leo. Watu wanafanya mambo ambayo ni maovu, lakini bado wanajitaabisha katika kufunga na kuomba. Unapoteza muda wako bure. Ni heri ungekula na kunywa ukashiba na kunenepa kuliko kupoteza muda kufunga na kuomba, halafu ukimaliza mfungo urudi kwenye zinaa, urudi kwenye ulevi, urudi kwenye uzinzi, urudi kwenye uchawi, urudi kwenye kila aina ya uchafu ambao ulikuwa unaufanya. Mungu anataka tunapofunga tuzilegeze kamba za uovu, tuache uovu, tuache uovu, tuzisikizishe nafsi zetu kwa Bwana, ili Mungu anapozungumza nasi tuweze kusikia. Ni mara nyingi sana Mungu huwa anazungumza na watu, lakini watu hawasikii kwa sababu maovu yameziba masikio yao ya rohoni, maovu yameziba macho yao ya rohoni, maovu yameziba fahamu zao za rohoni. Hawawezi kusikia, hawawezi kuona, hawawezi kufahamu katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya maovu. Mungu anatutaka tunapofunga tuhakikishe ya kwamba tunauacha uovu. Hatuuachi uovu kwa kipindi tu ambacho tunafunga, lakini tudhamirie kuuacha uovu kamwe kabisa, na wala tusirudi tena katika dhambi na uovu ambao tulikuwa tukiutenda. Mungu anatamani kutuona tunauacha uovu ili tukaweze kutembea katika mapenzi yake, na yeye ameahidi kama tutafanya hivyo, kama tutafanya kama ambavyo amechagua saumu ambayo anaitaka. Mungu anasema, ameahidi katika mstari ule wa 8, kitabu cha Isaya 58 mstari ule wa 8, anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Hii ni ahadi ya Mungu ambayo iko wazi kabisa ya kwamba tunapofunga na kuomba, Mungu atatulinda. Mungu atatulinda. Utukufu wa Mungu utatulinda mahali popote tutakapokuwa, utukufu wa Mungu utatulinda. Msikilizaji wangu, iko nguvu kubwa sana katika kufunga na kuomba. Nimesema ya kwamba tunapofunga Tunazisikizisha sauti zetu kwa Mungu. Lakini pia tunapofunga, maanake tumekubali kulegeza kamba za uovu katika maisha yetu. Tumekubali kuuacha uovu, tumekubali kuingia katika rehema na toba, tumekubali kuyaacha machafu ambayo tumekuwa tukiyafanya katika maisha yetu ya kawaida. Lakini jambo la tatu nimesema ya kwamba tunapofunga na kuomba, basi utukufu wa Mungu utatulinda. Utukufu wa Mungu utatulinda kila mahali ambapo tutakwenda. Iko nguvu kubwa sana tunapodhamiria kufunga na kuomba, mpendwa msikilizaji wangu. Iko nguvu kubwa itendayo kazi tunapodhamiria kufunga na kuomba. Na mimi ninatamani uweze kutambua uweza huu, uweze kutambua neema hii iliyoko katika siri ya kufunga na kuomba, ili Mungu akaweze kutenda jambo. Hakuna jambo Mungu anaweza akaliruhusu tulifanye halafu lisiwe na matokeo. Huyu Mungu angekuwa chizi. Haiwezekani Bwana Yesu atuagize kufunga halafu tufunge tusione matokeo. Huyu Yesu atakuwa feki, atakuwa ni Yesu wa Kichina na asingepaswa kuabudiwa kama angetushauri tufanye jambo ambalo lisingekuwa na matokeo. Huyu Yesu angekuwa chizi, asingeweza kutushauri kitu ambacho hakina matokeo. Angekuwa ni chizi. Lakini Yesu anajua faida iliyoko katika kufunga. Wewe mpendwa msikilizaji wangu, ninakuomba weka desturi, jipangie hata mara moja tu kwa wiki kufunga na kuomba. Jipangie kuwa na masaa angalau 12, ukiwa na nguvu hata 24, ukiweza hata siku 2, siku 3, hata wiki nzima. Panga muda wa kufunga na kuomba. Iko nguvu kubwa sana katika kufunga na kuomba. Tunapojitoa kumtafuta Mungu kwa maombi ya kufunga na kuomba, Mungu huwa anasema nasi. Na akisema nasi, kwa sababu tumejitoa nafsi zetu kuzisikizisha kutoka juu, basi tutaweza kusikia. Tutaweza kumsikia huyu Mungu anayenena nasi. Tutaweza kumsikia. Sijui Ijumaa hii ya leo umepanga kwenda kumtafuta Mungu katika maombi yako ya kufunga kwa ajili ya jambo gani? Sifahamu. Lakini ninakuomba kwa kila ambacho umedhamiria kwamba ukafunge na kuomba kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwa ajili ya hitaji lako, ninakuomba ambatana pamoja nami katika siku hii ya leo, Jumaa hii ya leo, kwa masaa 12 tukafunge na kuomba. Nikuombe, hakikisha unafanya maombi ya toba. Unaomba rehema mbele za Mungu kwamba akusamehe uovu, makosa na dhambi ambazo umetenda, au yamkini kwenye ndoa yako, au yamkini kwenye familia yenu, au yamkini kwenye kanisa lenu. Hakikisha unafanya maombi ya rehema. Hakikisha unaomba maombi ya rehema kwamba Mungu akusamehe. Ukishamaliza kufanya maombi hayo, ndipo ingia katika kumwomba Mungu akutakase kwa damu ya Yesu, halafu mpelekee uhitaji wako. Mwambie Mungu mahitaji yako ambayo unahitaji kwenda kumwomba Mungu ya kwamba akakutane na mahitaji yako. Mungu wetu sio mpumbavu atuagize kufunga halafu asitende katikati yetu. Si Mungu huyo ambaye ninamfahamu mimi. Mungu ninayemjua ametuagiza tukifunga utukufu wake utaonekana. Lakini amesema tukifunga sauti zetu tutazisikizisha kutoka mbinguni. Msikilizaji wangu, unapoenda kuomba kwa ajili ya mahitaji yako binafsi, ninakuomba hakikisha pata hata dakika 5 tu za kuniombea. Uniombee nini? Niombee kwamba mapenzi ya Mungu yakatimizwe juu yangu. Mapenzi ya Mungu yakatimizwe juu ya huduma ambayo Bwana ameweka kwa ajili yako, ya kwamba Mungu akanifunulie yale yanipasayo kwa ajili ya utukufu wake katika kuitenda kazi yake. Ninaomba uniombee ombi hilo. Ukiniombea utafanyika baraka sana. Bwana Yesu anasema wanaotupokea sisi wanampokea yeye. Ninataka ukafanyike baraka kwa kunipokea, kwa kuniombea. Hata kwa dakika 5 tu inatosha sana. Hebu niombee, mwambie Mungu, kutana na mtumishi wako huyu, mpe neema ya kuendelea kusema neno lako kwa nguvu, ukimfungulia milango ya kuitenda kazi katika maeneo ya Lindi, katika maeneo ya Mtwara, katika maeneo ya Pwani, katika kila eneo ambalo Mungu amekusudia ya kwamba nikaitende kazi yake. Hebu niombee, utaona utakavyoshiriki baraka ya Mungu pamoja nami kwa kuniombea. Ninataka nikaombe kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Kama kufunga na kuomba kusingekuwa na faida, Bwana Yesu usingetuagiza tufunge, usingetuagiza tuombe. Lakini Bwana unasema kila aombaye hupokea. Na mimi ninaamini vivyo hivyo ya kwamba kila anayefunga katika roho na kweli hakika huwa anapokea. Baba yangu, ninakusihi katika jina la Yesu, Ijumaa hii ya leo tunajiweka wakfu mikononi mwako Bwana, tunapoenda kutafuta uso wako kwa kufunga na kuomba kwa masaa 12 kuanzia asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12. Baba, ninaomba neema yako. Ninamkabidhi msikilizaji wangu ambaye ataambatana pamoja nami Ijumaa hii ya leo kutafuta uso wako kwa masaa haya 12. Bwana, ninaomba neema yako ikawe juu yake. Baba, yeyote atakayenishirikisha Bwana katika maombi ambayo angependa nikaombe kwa ajili yake, kama neno lako lisemavyo kwamba wawili wetu tutakapopatana katika jambo lolote hapa duniani tukiomba, Mungu wetu utaenda kututendea. Ninaomba Baba, anapoenda kunishirikisha maombi yangu kama ambavyo na mimi nimemshirikisha Mungu, tukakutane katika ulimwengu wa roho kufunga na kuomba kwa masaa 12, na wewe Bwana ukakutane na haja za mioyo yetu. Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu umenisikia, kwa kuwa siku zote Bwana unanisikia. Katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, ningependa sasa kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unasikia una deni ndani yako, yamkini umekuwa hauko sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini unataka Mungu akakutane pamoja na haja yako leo, akakusamehe dhambi zako ili ukatembee vizuri katika kumtumikia Mungu. Ninaomba ufatane nami katika maombi haya. Sema: Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako, ninakuomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, lakini leo ninatubu. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uniongoze kukutumikia we Bwana tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Hebu tulia nikuombee. Baba yangu na Mungu wangu, uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye ameomba sala hii ya toba kwa imani. Baba, ninakuomba umsamehe. Baba, ninakuomba umtakase. Baba, ninakuomba umuoshe kwa damu yako takatifu. Ninaomba neema yako Mungu ikasimame pamoja naye, e Bwana, anapoenda kuanza mahusiano yake na wewe Bwana katika siku ya leo. Mungu mtakatifu, ninakuomba ukapate kusimama naye na ukamtie nguvu na ukamsaidia kusimama katika pendo lako, e Bwana. Mkono wako wa neema Mungu ukamwatamie, ukamsaidia Mungu, ukamwepushe na ule mwovu. Ninaomba Bwana umtie nguvu. Naomba Mungu wangu, achilia neema ya nguvu yako Roho Mtakatifu juu yake, akatembee kwa ushindi, akaishinde dhambi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo ambavyo Mungu unasamehe na kusahau kabisa, wala hukumbuki maovu yetu tena. Baba, muimarishe mtoto wako, muimarishe mjori wako, na neema yako Mungu ninaomba isimpungukie katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, ningependa kuomba kwa ajili yako wewe ambao unasumbuliwa na nguvu za giza. Wako watu wanasumbuliwa na majini, wako watu wanasumbuliwa na nguvu za kichawi. Yesu anataka akusaidie siku hii ya leo. Yesu anataka akusaidie, na mimi ningependa kuomba kwa ajili yako. Weka mkono wako kifuani. Wewe ambaye umekuwa ukisumbuliwa na nguvu za giza, weka mkono wako kifuani, nataka nikaombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana ukadhihirishe nguvu yako. Ninaomba Bwana ukadhihirishe neema yako. Ninaomba Bwana ukadhihirishe utukufu wako juu ya mtoto wako huyu. Ninalituma neno lako Bwana juu ya mtu huyu ambaye anasumbuliwa na nguvu za giza, anasumbuliwa na uchawi, anasumbuliwa na majini. Bwana, ninalituma neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuamuru pepo, ninakuamuru ewe majini, kwa jina la Yesu kumwachia mtu huyu kuanzia leo. Kuanzia leo ninakuamuru adui kumwachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namfunika na damu ya Yesu. Utukufu wa Mungu ukamwatamie, moto wa Roho Mtakatifu ukamwatamie katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji, ninapenda kumshukuru Mungu. Wewe ambaye umepokea maombi haya, Mungu amekugusa. Lakini kama utaona kuna jambo lolote ambalo unatamani kulishirikisha, namba zangu ni 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Utanipigia simu au utanitumia ujumbe nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Sasa tuendelee kuambatana pamoja kwa kadri ya neema ya Mungu ambayo utapata nafasi ya kuomba katikati katika siku ya leo. Hakikisha unaomba. Ukipata nafasi ya kujifunza neno la Mungu jifunze. Halafu jioni saa 12 hakikisha unafungua na kumshukuru Mungu kwa maombi ambayo ulikuwa ukimwomba katika siku ya leo. Ninakutakia baraka za Mungu. Wewe utakaye tamani nikuombee, nitumie ujumbe hitaji lako kwenye message kwenye namba hiyo ambayo nimeitaja, nami nitaenda kusimama kuomba kwa ajili yako. Mungu aliye hai akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe.